Hello guys, leo nataka tuongelee kuhusu hii maji, namna ya kutumia mchaichai na kivumbazi at the same time. Sawa, unaona kuna kivumbazi na kuna mchaichai. Unaona? Unaona? Hiyo na ni safi. Nilikuwa nataka niwaonyeshe namna unaweza kujicleanse nayo na kufanya ruqyah kwa hii maji ambapo utakunywa alafu utaweka chumvi ya kuoga. So guys, tuongee kidogo kwanza. Leo kuna kitu moja nataka kuwafundisha. Guys, mnaona huku mahali tuko, huku Uarabuni, hao Waarabu wanajua vitu nyingi sana na wanajua uchawi huku, wanajua kuna sihiri, wanajua kuna uchawi na hizi vitu zote wanajua. Na ndio unaonanga wale watu tumekaa huku Uarabuni, once mgeni anakuja, ukiona mgeni anakuja, lazima kuwashwe kitu inaitwa bukhur, ambapo hiyo bukhur niliwaambia inakuanga imefanyiwa ruqyah. So ile moshi, sawa, ile moshi inakuwa inatoa, yani already ni imefanyiwa visomo, yani imeombewa. Kwa hivyo mtu yoyote atakuja na vitu zake haziwezi zikafanya kazi, kwa sababu tunaleteangwa uchawi kwa nyumba zetu, tunaleteangwa vitu kwa nyumba zetu, kila kitu tunaletewa kwa nyumba zetu. Kitu ingine nataka watu mjifunze, siku zote unaona huku Uarabuni, mgeni akikuja analalanga chini na kuna kuanga na mattress ya wageni. Hata kwa hii nyumba yetu kuna mattress ya wale watu watakuja, wale wasichana yani watakuja huku. Juu Mwarabu Uarabuni hamruhusiwi kulala vitanda, kutumia kitanda moja watu wawili. Na hata mimi binafsi sipendi kabisa. Watu wenye naweza tumia kitanda nao ni watoto wangu, madada zangu na mume kama niko na mume. Au wametosha. Pitia hapo ni heri nilale kwa kiti. Unaona? Kwa nini? Wakati unaruhusu mtu hivi hivi tu, mtu from nowhere anakuja kulala kwa kitanda yako, mtu anachanga zile vitu zote hapo kwa kitanda yake, kwa kitanda yako. Hata kuruhusu watu waingie kwa bedroom yako haifai. Mtu tu from nowhere haifai. Kuna vitu zingine lazima mtakuwa makini. So huku Arabu haezi akaruhusu ukuje ulalie kitanda ya mtoto wake, ukuje ulalie kitanda yake, ukuje ulalie. Kuna vitanda za watoto wao, watoto wao wenye wakitoka kwao wanakuja wanalala. Lakini wewe mgeni umekuja utalala chini. Hautalala kwa hiyo kitanda, ni ya watoto wake. Mnaelewa? Kwa sababu wanajua hizi vitu vizuri sana. Kuacha mtu alalelale ovyo ovyo kwa kitanda yako ama kitanda ya watoto, unaacha mtu analala na watoto, Haifai. Sawa. Kitu kingine kinarudisha watu nyuma ni hii maneno ya kufanya sex, wacha tuseme sex na watu tofauti. Ama huyu mtu mwenye unafanya naye sex anaenda na mwingine hivyo. So unapata hizo vitu, hizo manuks zote, hizo bad energy zote zinagongana. Na ndio unasikia Mwenyezi Mungu tu anaruhusu ndoa peke yake. Ndoa ndio inatambulikananga. Sawa? Hata kama mtolewa wanawake wawili, watatu, lakini iwe ni ndoa. Sawa?
Hakuna tunaenda huko, unatoka, unakuja huku. Mtu anakukusanyia, anakukusanyia, na ndio unaona sometimes watu wanashindwa kusonga. Unapata wakati mwingine, na pole kusema hivi, unaweza ukapata wakati mwingine, unaweza ukakuwa na mwanamke ukose kuenda hatua. Labda ule mwanamke anaenda nje. Unaweza ukakuwa na mwanaume ukakosa kuenda hatua hata moja, kwa sababu labda anaenda nje. So akienda nje anakusanya zile uchafu. Huyu anakusanya zile uchafu, zote zinakuja mahali pamoja. Na pale munakuwa watu wa kuumia. Na ndio unaona hii kitu ilikuwa iko kwa kabila yetu. Wakati unanyonyesha mtoto, alafu mtoto tu aanze kuhara bila sababu, si meno, bila sababu, wamama wanajuanga. Kitu ya kwanza wanaulizanga, kwani babake anatoka nje? Juu ule mwanaume akienda nje kufanya usherati huko nje, ina affect mtoto. Alafu unaniambia we mama utakuwa hali gani? Kwa hizi vitu ziko. Kwa hivyo kuweza kujiepusha na hizi vitu ni ukue unajicleanse mara kwa mara. Unajicleanse, unajicleanse yani kwa ufupi. Na mzoee kufanyanga ruqyah ama maombi. Sawa. Unaona maji kama hii, hii ni maji nyingi sana. Utafanya ruqyah yako hapa, utasoma Suratu Fatiha, Suratu Bakara, Suratu Kursiu, hivyo venye unazijua wewe. Hata kama hujui, soma yenye unajua. Ukisoma unapulizia, unasoma mara saba saba, unapulizia maombi, then utakunywa. Sawa? Ukikunywa itaenda kutoa kila kitu yote yenye kwa mwili yako. Sawa? Vile maombi. Alafu utachukua tu, hata kama ni glasi moja, utachukua uende uchanganye na maji yenye unaoga nayo. Niliwafundisha namna ya kuoga nuks ama ya kujicleanse, ya kuoga. Glasi tu moja uende uchanganye na maji ingine, hiyo imetosha. So hii maji unaweza ukatumia siku nyingi sana kukunywa na pia kuogea. Juu ni kama tu Dettol, ukieka yote inakuwa iko sawa. Mmeelewa? So hiyo ya kuoga utaweka chumvi. Hii ni chumvi ya mawe yenye utaoga nayo, utaweka chumvi. Alafu ufanyie maji yako ruqyah, uende ujioshe vizuri, ung'are, na hii ingine ukunywe. Sawa? So maji yangu nitaifanyia ruqyah juu nilikuwa nataka kujicleanse. Nilikuwa nataka kujicleanse na nitakunywa na ingine nitaogea. Na ukumbuke wakati tunakunywa hii maji yenye iko na kivumbazi, iko na hii grass lemon, ni nzuri. Inaosha figo, inaosha mwili yetu, inatusaidia kwa vitu nyingi sana. Inatufanya tunukie vizuri ndani ya mwili. Juu inaenda kuosha damu na kutoa uchafu. So guys, wewe ukijiendelea, ukijiumiza hapo, na Mwenyezi Mungu ametupatia hizi vitu zote na maombi ni bure, maybe hizi vitu unaweza ukanunua kama huna kwa shamba, lakini maombi ni bure. Hata maji tu peke yake bila kitu yote, maji peke yake bado ni nzuri ya kujicleanse. Maji peke yake ufanyie dua, ufanyie ruqyah, alafu ukunywe. Guys, yani tumezungukwa na watu wabaya. Kila siku unacheka na maadui zako. Kila mtu, yani watu, mtu mwenye hakutaki, si adui yako ni watu wachache sana. Kwa hivyo lazima tujikite kwa maombi, tukue tunaomba, tufanye madua, tuombe kabisa ndio Mwenyezi Mungu aeze kutuongoza na tuweze kufanya vitu zetu za kawaida bila matatizo yoyote, bila ugonjwa, bila nuksi, vitu kama hizo, bila kurudi nyuma. Yaani ukianza kufanya kitu unaenda hatua kwa hatua. Si ati ukianza kufanya kitu unasimamishwa na mchawi, unasimamishwa na watu wa kijicho, unasimamishwa na watu wa acid, unasimamishwa na watu wa roho mbaya. Hapana. Sawa guys, na kuna kitu kingine nataka kuwaambia. Kitu inakuanga huku Uarabuni, ndio nakwambia watu ni wajanja. Sawa. Nimewaambia mkiona wageni wakikuja kuna shangwa hiyo bukhur. Sawa. Na kuna marashi nyingi wanakuanga mpaka wamewekewa hapo kwa mlango wajipulize. Na hizi marashi nyingi watu wengi wanafanyianga rukia, zinafanyangwa rukia. Sasa kuna kitu ingine Waarabu wanafanyanga. Wageni wakikuja, wakikunywa maji ama wabakishe chakula, haitupangwi. Hiyo chakula inagawanyishangwa na chakula ingine yote. Unasikia? Ama maji inachukuliwa, inachanganyishwa. Hawajali ati mtu ati amebakisha maji, inachanganyishwa. Ama au ni Waarabu. Ama ile maji wageni wamebakisha, tunaambiangwa twende tumwage kwa mimea, kwa maua. Na maua nyingi huku niliwaambia ni akina kivumbazi, akina rugano, hawa akina glass lemon, au ndio maua ya huku. Na hiyo maji mabaki unaenda unamwaga hapo. Hiyo inamaanisha kama kuna kitu yoyote anaweza kuwa ameleta, amepaka, amefanya kwa nyumba yako, si ile mabaki yake imebaki huku, hakuna kitu itafanya. Au wana believe hivyo. Unasikia? Au wana believe hivyo. Kwa hivyo, my friend, wewe mile tunakuambia believe Mwenyezi Mungu, believe Mungu muumba wa mbingu na ardhi, kuwa mtu mwenye kufanya madua, omba, ombea watoto wako, ombea nyumba yako, kwa sababu mimi nawaambia ukweli, watu wenye wanakutakia heri utashangaa, maybe ni mamako, familia yako. Watu wengine they don't care. Hata wengine wanatamani ni heri ungelikufa kitambo sana uondoke kwa dunia. Ni kama unawamalizia risk. Unaona? So njia nzuri, kama uko na hizi vitu, make sure every week unajicleanse. Every week. Every week. Sasa wewe ndio utaamua ni siku gani. Ni Monday, ni Sunday, ni Tuesday, every week jicleanse. Hata kama una vitu hizi vitu yoyote, chukua chumvi ya kawaida, jicleanse nayo, fanya maombi. Kama hauna hata hiyo chumvi, chukua maji, ombea maji, watu wote kwa nyumba, watoto wako wakunywe na wamuoge every week. Hata ukitaka mara tatu kwa siku, kwa wiki, hiyo itategemea na wewe. Lakini hiyo maji nimekuambia, ukiombea jagi mzima hivyo, mnaweza mkatumia wiki moja. Kila siku mnaogea, unaenda unamwaga kwa ile drum. Kama uko na drum yenye unaweza kuwa ndio mnachoteanga maji ya kunywa, enda uweke drop hapo, sawa. Kama kuna ile maji yenye mnatumianga kuoga, maybe uko na kitank, nenda uweke drop hapo, utakuwa mnaoga nayo. Kama mnaoga na shower, basi. Kama muogi na shower, utatenga nini kidumu chako pale, uweke maji, watu wajuange hiyo ni maji ya kuoga. Na wewe ndio unajua venye umeitreat, umeifanyia maombi. Hata wageni wakikuja kwako, si ndio maji wataoga nayo. Wote wanatoka wametakasika. Bas, guys. Na hii chumvi ni nzuri sana kwa kukula asubuhi. Unachukua, tuseme haka ni kapinchi, juu mi yangu iko mawe tu hivyo. Bismillah, unaweka kwa mdomo ama unaitafuna namna hiyo, alafu unakunywa maji. Alafu unafanya nini? Unakunywa maji. Ni nzuri sana kwa afya yako, nzuri kabisa. Hii ni mkono ya right. Waislamu wananiambianga natumianga left. Kwanza ina boost libidos, ni nzuri kwa hormones, ni nzuri kwa kubalance level ya maji yako kwa mwili. Yaani unapata maji kwa level nzuri, hautakosa maji kwa mwili, utakuwa vizuri. Inasaidia kidney, inasaidia sukari, Inasaidia pressure. Ako tu kadogo, bora ukule tu kadogo. Kadogo ka pinch. Inafanya vitu nyingi sana, inasaidia ngozi. Inasaidia macho kuona vizuri, sight. Guys, inasaidia moyo. Ako tu kachumvi, kakona minerals, ni nzuri kwa arthritis, kakona minerals hivi. Hakajatolewa kitu yoyote, na mnajua chumvi ni kitu imebarikiwa. So guys, wacheni tufike hapo. Hii video nimewachukulia usiku, nimetafuta mbinu zote za kuchukua video. Nimejaribu niende niwachukulie huko kwa shamba nikivuna. Nilianza kutoa hii video mapema 6. Lakini unaweza ukasikia mwenzangu bado anaongea, amefungulia sijui hata ni kama part moja, ni kama nitaitoa ama nitengeneze asubuhi tena juu kwa nini kasauti tu hivi ka radio ama kamali popote kakiingia kawimbo, hiyo video inakuanga imeharibika. Hata sauti ya hii nduthi. So video nyingi tunaekanga pale hata hakuna shilingi hata moja hivi unapatanga. Hakuna point hata moja unakulanga. Juu ikijiandika kala yellow, hiyo inamaanisha hiyo haiko sawa. So napatanga shida kuchukua video, mnajua tuko kwa wenyewe. Wenyewe hawawezi wakafurahia wakiona ukifanya vitu kama hizi, hawawezi wakafurahia. Na hakuna kitu ati unafanya kitu mbaya, unafanya vitu zako zenye hazihusiani na kazi yake, lakini bado atafura. Mwenzako kama huyo akiona kuna vitu zako unafanya inamuumiza na anaenda na kusema. So guys, mkionanga tu nimetoanga ka video mjuange nimeteseka ndio nikalete tu hapa. Kwa hivyo unafanya, unakapatia heshima, unaka like, at least, yani una like. Kama maybe kuna mtu mgeni, ndio mara yako ya kwanza kuona video zangu, subscribe, kwa sababu vitu vingi zitakuja. Na ni venye tu nakuanga nimefungika. Ningekuwa mahali open, guys, najua mngeenjoy na mngefurahia sana. Ningeonyesha vitu nyingi sana zenye ninajua. Sawa, na mngefaidika sana. Kwa hivyo, inshallah tuendelee kuwa pamoja. We tu bora ukue tu hapa kwa hii familia tu. Tukue tu familia moja. Siku moja Mungu atabadilisha mambo. Siku moja Mungu atabadilisha mambo. Tutakuwa free na tutafanya vitu nyingi na vitu kubwa na nitawaonyesha vitu nyingi. Inshallah. Nasinzia, wacheni nilale, mbarikiwe, kesho nitawapostia Thursday. Inshallah.